Kwa majina naitwa Alois Donald Kipondia. Katika siku ya leo nipo City College Ilala Campus. Nitakuwa nipo na mkufunzi wa chuo cha sayansi na afya ya shirikishi Dr. Rajabu Mketo ambaye ataenda kutupatia elimu ya afya kuhusiana na changamoto hii ambayo imeweza kujitokeza, imewaathiri wanajamii wengi pamoja na sehemu mbalimbali zenye mikusanyiko. Changamoto hii ya afya ambayo imeambatana na homa ya mafua, kikohozi pamoja na uchovu. Hivyo basi Dr. Rajabu Mketo ataenda kutupatia machache pamoja na elimu ya afya thabiti ambayo itaenda kutumika katika jamii kama suluhisho au njia pekee kwa wanajamii kuweza kujikinga. Asanteni sana. Kwa sasa katika jamii zetu tumeona kwamba kuna changamoto hii ya kiafya ambayo imekuwa ikiwaathiri au ikiwakumba wanajamii wengi katika jamii, mitaani, pamoja mashuleni na katika vyuo. Ni homa ya mafua ambayo homa hii imekuwa ikiambatana na kikohozi pamoja na uchovu. Kama mtabibu, unatoa ushauri gani au unalizungumziaje hili?
Asante. Kiufupi ni kwamba tatizo hili la ambalo limeweza kujitokeza kipindi hiki, watu wanapata homa, lakini pia wengine wanapata dalili mbalimbali ukiachana na homa kama vile mafua pamoja na kichwa kuuma, mwili kuuma. Hili tatizo kitaalam tunaliita seasonal influenza. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni mafua ya msimu. Tatizo hili wengi wanalichukulia kwamba kama ni tatizo la kawaida, lakini sio tatizo la kawaida. Ni tatizo ambalo linasababishwa na virusi. Virusi hivi kitaalam vinafahamika kama influenza viruses, na kuna aina kadhaa ya virusi hivi. Kuna aina nne ya virusi hivi ambavyo kitaalam kama nilivyosema vinafahamika kama influenza viruses. Kuna influenza virus type A mpaka type D, kwa kuna aina nne. Lakini kulingana na tafiti zilizofanyika, aina ya kirusi, aina ya influenza ambaye analeta hizi homa au mafua ya msimu sana duniani ni aina ya kwanza ambayo ni type A ya influenza virus. Kikubwa ni kwamba tatizo hili huwa linasambaa, yani homa hii au mafua haya ya msimu huwa yanasambaa kwa kasi zaidi kipindi cha nyakati za baridi. Ndio maana hili tatizo wanaliita seasonal influenza, na ni kwa sababu ya ile ya mrundikano wa watu. Unajua kipindi cha mvua mvua watu wanakuwa wanarundikana sehemu moja na nini, kwa hiyo huwa lina spread sana kwa sababu mnapokaa sehemu moja, mwingine atapiga chafya, mwingine atakohoa, kwa hiyo linaweza likaspread kwa haraka zaidi. Ndio maana kipindi hiki limeweza kusambaa kwa haraka, ni kwa sababu ya baridi pia imechangia, yani haya majira ambayo tuko nayo sasa hivi. Yes.
Kutokana na ukubwa wa tatizo hili ambalo linakuwa linashambulia au linaathiri jamii kwa ujumla, tunatamani kujua madhara yoyote, kwamba ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea katika namna ya kuiathiri au kuiaffect jamii.
Madhara yapo, kama nilivyosema hapo awali, madhara yapo, na moja kati ya tatizo ambalo linaweza likajitokeza au madhara ambayo yanaweza kujitokeza ni unaweza ukapata ukaugua pneumonia. Pneumonia ni homa ya mapafu. Unajua unapopata tatizo hili la seasonal influenza au mafua ya msimu, moja kati ya dalili ni mafua, unapata mafua makali sana. Na kupitia mafua kuna vimelea vingine vinaweza vikaingia kwenye njia ya hewa, kwa sababu tatizo hili linashambulia njia ya hewa, yani mfumo wa hewa. Na kwa hiyo kinachotokea ni kwamba vimelea vingine vinaweza vikaingia kwenye njia ya hewa kupitia mafua, tunaita descending infection. Kwa hiyo wanapoingia vimelea wengine kupitia mafua, wanaweza wakaenda moja kwa moja kwenye mapafu na kuweza kuleta inflammation, kuleta shida kwenye mapafu. Na kwenye mapafu kuna cells ndogo ndogo ambazo kazi yake yenyewe ni kupitisha hewa, yani kuruhusu exchange ya hewa. Hewa tunayovuta ambayo ni oxygen ikienda kwenye hizo cells kwenye mapafu zinafanya ile hewa iweze kuingia sasa kwenye mwili na ile hewa chafu kuweza kutoka. Sasa kukiwa kuna pneumonia, zile cells zinajaa fluid, inajaa maji. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida ya kupita kwa hewa, yani hewa ina exchange inakuwa impaired, kitu ambacho kinafanya huyu mtu aweze kupata severe pneumonia, yani severe respiratory distress, yani anapata shida sana kwenye kupumua. Anaweza akafikia katika hii phase ya kupata shida zaidi kwenye kupumua na mwisho wa siku anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea. Na kingine ni kwamba unajua mfumo wa hewa umegawanyika sehemu mbili.
Kulingana na anatomy ya njia ya hewa ya binadamu. Kuna sehemu ya juu ya njia ya hewa, lakini pia kuna sehemu ya chini. Na sehemu ya juu ya njia ya hewa kuna pua, ambapo hawa wadudu au hawa virusi ambao ni influenza viruses wanaweza wakapitia pua kuingia kwenye njia ya hewa. Kwa wanapopitia pua wanaweza wakaleta symptoms ambazo ni mild kama vile mafua, unaweza kupata mafua, kichwa kianza kuuma, lakini pia baadaye sasa unakuta wana descend, wanashuka chini. Baadaye unaweza kupata symptoms nyingine kama vile kushindwa kupumua vizuri, inaitwa difficult in breathing. Unaweza kupata shida kwenye kushindwa kupumua vizuri ni kwa sababu ya kusinyaa kwa mishipa midogo midogo ambayo inahusika na kupitisha hewa. Sasa inasinyaa, kwa hiyo unaweza kupata tatizo hilo la kushindwa kupumua vizuri. Naam.
Okay, na ni kundi gani la watu ambao wanaweza wakaathirika zaidi na tatizo hili au tatizo hili halina rika labda specifically kwamba mtu yoyote anaweza akawa anaathirika na tatizo hili? Tunatamani kujua kwamba ni kundi gani ambalo linaweza likaathirika zaidi kutokana na hii changamoto ambayo ipo sasa ya kiafya ambayo ina affect sana jamii zetu.
Sawa. Swali ni zuri. Tatizo hili kwenye hatari zaidi, wakipata tatizo hili wanaweza hali ikawa mbaya zaidi kwa haraka ukilinganisha na watu wengine. Miongoni mwa makundi hayo ni ikiwemo watoto, na sana sana watoto chini ya miaka 5. Na tafiti zilizofanyika kulingana na Shirika la Afya Duniani, imeonekana nchi zinazoendelea kama vile Tanzania na nchi nyingine ambazo zinaendelea, watoto chini ya miaka 5 ndio huwa wanapoteza maisha zaidi kukitokea kukiwa na huu msimu wa mafua, unaita mafua ya msimu. Watoto chini ya miaka 5 ndio huwa wanaathirika zaidi na wengi wao wanapoteza maisha. Kwa hiyo watoto, lakini pia wamama wajawazito, wakina mama wajawazito pia wanapata tatizo hili la seasonal influenza, yani mafua haya ya msimu, wanakuwa kwenye hatari zaidi. Tatizo hili linaweza lika develop likawa severe kwa haraka sana ukilinganisha na mtu ambaye ni wa kawaida. Sababu kubwa ni sababu ya kikinga. Makundi haya nimeyataja, kinga yao iko strong sana ukilinganisha na mtu mwingine wa kawaida. Mama mjamzito kinga kidogo inakuwa imeshuka, lakini pia watoto kinga yao haiko imara sana ukilinganisha na mtu ambaye ni wa kawaida, yani adult. Lakini pia kundi jingine ni watu ambao wana matatizo ya kinga, upungufu wa kinga mwilini. Wanatakiwa kuwa makini sana, wanatakiwa kujiepusha, kuchukua tahadhari sana ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia kwa hapa nchini zimeweza kusisitizwa zaidi na Wizara ya Afya Tanzania kwamba hizo precautions ziweze kufuatwa. Kwa hiyo kinga, watu ambao kinga yao iko chini pia inakuwa ni wako katika hatari zaidi kupata tatizo hili na kuweza kuwa severe, likawa ikafika katika hali mbaya na inaweza hata likapotezea maisha pia.
Ya, umesema kwamba kundi ambalo linaweza likaathirika zaidi ni watoto, mama wajawazito pamoja na watu wenye kinga ya chini.
Naam.
Lakini mpaka sasa tumetoa taarifa pamoja na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika kwamba kuna baadhi ya taasisi katika mavyuo kwamba wanafunzi ambao ni vijana tayari wameshaanza kuathirika na changamoto hii ya kiafya.
Naam. Naam.
Unalizungumziaje hilo daktari?
Ni kweli. Unajua tatizo hili sio kwamba lina affect tu watoto au kwa kina mama wajawazito au watu ambao kinga yao iko chini au watu ambao umri umeenda. Hapana. Hao ni watu ambao wakipatwa na hili tatizo wanaweza kuathirika zaidi. Kwa hiyo sikumaanisha kwamba watu wengine hawawezi kupata tatizo hili, ila watu makundi haya wakipata hili tatizo inaweza ikawaathiri zaidi. Kwa hiyo tatizo hili la mafua ya msimu linaweza likampata mtu yoyote kukiwa na riski, kukiwa na ile njia sasa ambayo anaweza ikamweka katika hatari ya kupata, kama vile kukaa sehemu yenye mrundikano wa watu, watu hawavai barakoa, lakini pia kupeana mikono na watu. Mwingine anaweza akawa amekohoa au amepiga chafya, ameweka kiganja chake, baadaye ukampa mkono, ukajikuta nawe baadaye umeshika mdomo au pua, basi ikawa ni njia ambayo unaweza ukapata. Kwa hiyo ni tatizo ambalo mtu yoyote anaweza akapata. Lakini kingine ni kwamba kwa mtu ambaye kinga yake iko imara, kwa sababu tatizo hili ni self limiting, huwa inachukua siku 3 mpaka 4 unakuta dalili zile zinaanza kupotea kwa mtu ambaye kinga yake iko vizuri. Lakini kwa mwingine ambaye kinga yake bado haiko imara, kama ambao tumezungumzia kama watoto na watu ambao wana upungufu wa kinga mwilini, tatizo hili linaweza likawa severe, likawa katika hali mbaya zaidi, yani lisiresolve mapema. Yes.
Okay, kwa nini kifanyike na wito wako kwa serikali kama daktari unashauri nini?
Kitu kikubwa ambacho unaweza nikashauri, Ni kuchukua tahadhari, na kwenye tahadhari hizo watu wanatakiwa wasiwe na tabia kujirundika sehemu moja, yani wapeane ile social distancing, kama ni mashuleni, vyuoni, sehemu za ofisini. Iko ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe sana. Lakini kitu kama ikitokea mtu akapiga chafya, yani anataka kupiga chafya au kukohoa, ni vyema akajizuia, yani akatumia kiwiko kuweza kuzuia, kwa sababu anapopiga chafya wale infectious agents anaweza akawa spread kwa mtu mwingine.
Shauri kingine ambacho ningeweza kushauri.
Kwa hiyo ukuta umekaa ofisini, ofisi na dirisha moja, mtu akapiga chafya, basi wale watu wote ofisini mkapata hilo tatizo. Ndio maana hata ukifuatilia watu wengi mavyuoni unakuta kama mtu mmoja akipata, kama ni hostel, akipata mwanafunzi mmoja basi ni wote mle hostel wanaweza wakapata tatizo hilo. Au kama ni kwenye ofisi basi anapata mmoja, mwingine unakuta anapata kwa sababu ya ile overcrowding au kutopeana ile social distance. Mwingine anakohoa au anapiga chafya ajizuii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe sana. Yes.
Okay, uhusiano na utofauti wote ule wa tatizo hili pamoja na tatizo la uviko 19 ni nini?
Sawa. Swali zuri. Watu wengi wamekuwa na dhana tofauti, wengine wakiwa wanaambiana kwamba tatizo hili la seasonal influenza ni corona, lakini kulingana na tafiti ambazo zimefanyika na Wizara ya Afya na bado zinaendelea kufanyika kuweza kutafuta hasa kama kuna sababu nyingine ya tatizo hili, lakini mpaka sasa tatizo hili ni mafua ya msimu kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika. Sasa uhusiano au tofauti uliopo kati ya corona pamoja na tatizo hili la mafua ya msimu na utofauti wake. Utofauti ni kwamba tatizo la mafua ya msimu linasababishwa na virusi ambavyo vinafahamika kama influenza viruses, na tatizo la COVID-19 linasababishwa na aina ya virusi ambavyo vinafahamika kama coronaviruses. Kwa utofauti kwanza upo katika causative agent, wale visababishi. Lakini utofauti mwingine ni kwamba coronaviruses ni virusi ambao wanaenda kushambulia mapafu. Yes, ni virusi ambao wanaenda kushambulia mapafu na kusababisha inflammation kwenye mapafu. Kuna kemikali fulani ambazo kitaalam tunaziita kama cytokines. Cytokines ambazo kukiwa kuna corona, kuna uwezekano wa hizi cytokines zikazalishwa kwa wingi kwenye mapafu. Zikizalishwa kwa wingi zinaweza zikafanya hizi cytokines kazi yake ni kwenda kustimulate, kufanya zile seli ambazo zinapambana na vidudu kwenye mapafu zikazalishwa. Kwa hiyo zikizalishwa kwa wingi, maana yake zile seli ambazo zinapambana na vidudu kwenye mapafu zinazalishwa kwa wingi pia. Kinachotokea ni kwamba kuna hyperinflammation. Hiyo hali ya tunaita kitaalamu tunaita cytokine storm. I mean cytokine storm. Yani cytokine zinazalishwa nyingi, kwa hiyo kunakuwa kuna hyperinflammation, kitu ambacho kinafanya zile seli sasa, kukiwa kuna mapigano makubwa kati ya seli zako za mwili kwenye mapafu na wale virusi, inafanya zile seli alveoles ambazo zinafanya kazi ya kupitisha hewa, yani kupitisha oksijeni ingie kwenye damu, zinakufa. Kwa kunakuwa kuna damage ya zile alveoles. Kwa hiyo utofauti mkubwa ni uko hapo. Yeah. Japokuwa hata hii tatizo la seasonal influenza baadaye inaweza likaleta homa ya mapafu, lakini homa ya mapafu ambayo imeletwa na seasonal influenza inakuwa iko tofauti kidogo na corona. Japokuwa yote inaweza ikaleta shida, ikaleta severe respiratory distress.
Sawa daktari. Je, ukizingatia historia na takwimu za magonjwa kwa hapa Tanzania, tatizo hili liliwahi tokea hapo awali au kwa huu mwaka 2021 mwezi huu wa Disemba ndio mwanzo wa tatizo hili au kutokana na historia liliwahi tokea hapo zamani?
Okay, sawa, swali zuri. Tatizo hili la mafua ya mapafu, mafua ya msimu, ni tatizo ambalo sio kwamba limetokea sasa hivi tu kwamba ni tatizo jipya, hapana. Ni tatizo ambalo maana inaitwa seasonal influenza. Ni tatizo ambalo linatokea kwa hapa Tanzania, lisha kutokea miaka 4 iliyopita. Yes, na huwa linatokea nyakati za baridi. Kwa hiyo tatizo ambalo pia tu halijatokea, halitokei tu Tanzania. Tatizo ambalo lisha kutokea nchi mbalimbali. Lisha kutokea Kenya, lisha kutokea nchi mbalimbali. Lakini linatofautiana kulingana na vipindi vya baridi, kwa msimu wa baridi. Kwa mfano kama Tanzania, msimu wa baridi mwaka huu, mwaka 2021, kipindi cha mwezi wa 12, tatizo limekuwa limespread sana kwa sababu ya season. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lishawahi kutokeaga. Yeah, naam.
Okay, kwa mwananchi wa kawaida asiyekuwa na ufahamu au uelewa kuhusiana na haya mambo anaweza kujua vipi kwamba nina uviko 19 au nina hiyo season influenza? Kwamba ni kipimo gani anaweza akakitumia kumrahisishia yeye kujua kwamba Hayuko katika uviko 19 na hiyo season influenza?
Sawa, swali zuri. Kwa mtu wa kawaida anapopatwa na dalili za njia ya hewa, matatizo ya njia ya hewa, yani respiratory tract illness, I mean symptoms. Ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuweza kutambua kwamba hii niliyoipata ni mafua ya msimu au ni tatizo la corona au ni pneumonia ambayo imeletwa na bakteria au ni tuberculosis. Unajua kupata mafua, kupata homa, kukohoa, kupata shida ya kupumua, kitaalamu tunasema kuna differentials nyingi. Yaani kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo yeye ni ngumu kufahamu kwamba tatizo hili hasa ni nini. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya yeye ni kufika kwenye kituo cha afya, kuenda hospitali, kuweza kukutana na wataalamu wa afya ama daktari ili waweze kumfanyia sasa kugather information, kuchukua taarifa sasa, kufanya history taking, yani kuchukua taarifa zake, lakini pia kumfanyia examination na pia kwenda mbali zaidi kwenda kufanya investigations, na mwishowe kuja na diagnosis sasa kwamba tatizo hili ni kama ni coronavirus au ni seasonal influenza au ni tatizo jingine, kwa sababu njia ya hewa, kupata shida ya kupumua, kukohoa, sababu zinakuwa ni nyingi. Inaweza sio tatizo hilo ikawa ni tatizo ni tuberculosis, yani kifua kikuu. Inawezekana ikawa na bronchiectasis au bronchiolitis. Yes, anaweza kawa na asthma mwingine. Kwa hiyo anatakiwa kuifanya yeye akishaona hizo dalili ni kufika kwenye kituo cha afya, kwa sababu muda mwingine pia unakuta mtu ana matatizo mengine, unakuta mtu ana homa, hana dalili yoyote, labda kwenye njia ya hewa, hana shida ya kupumua, anapumua vizuri, hajapata hizo kukohoa, lakini amepata homa. Kwa anaweza akafikia kwamba ni tatizo hili la seasonal influenza, kumbe ana tatizo jingine. Kwa hiyo ni vyema akafika kwenye kituo cha afya. Ndio maana mwingine akipata tatizo, akipata homa, akaenda kituo cha afya, akifanyiwa investigation anakuja kugundulika kwamba ana typhoid, mwingine anagundulika na UTI. Yes, kwa hiyo ni vyema, nachoshauri ni kwamba mtu anapoona dalili hizo ni vyema kufika kwenye kituo cha afya ili kuweza kupata vipimo.
Okay, neno la mwisho katika jamii ambazo zinaathirika na katika jamii ambazo hazijaathirika, neno gani la mwisho ambalo unaweza kulitoa?
Kitu ambacho naweza nikakishauri ni kwamba wanatakiwa kuzingatia katika jamii ambayo haijaathirika, wanatakiwa kuchukua tahadhari zaidi, kwa sababu tatizo ni tatizo ambalo tunasema ni la kawaida kwa sababu huwa linatokea, lakini sio la kawaida kwa sababu likitokea kwa mtu ambaye kinga yake iko chini ni hatari, inaweza ikamhatarishia maisha yake, au ikitokea kwa mtoto ni hatari, inaweza kupoteza maisha, au kwa mama mjamzito. Kwa hiyo tatizo ambalo ni sio la kawaida kiukweli. Na kitu cha kuzingatia ni kwamba kama jamii ambayo haijaathirika na hii tatizo, ni vyema kuchukua zile tahadhari sasa ambazo nimesema hapo awali, kunawa mikono mara kwa mara, kama mtu anakohoa kupiga chafya, kuzuia chafya yake ile na kiwiko. Lakini pia kingine ni kupeana ile social distancing. Kwa vitu kama hivyo hapo ni vya kuzingatia ili kuweza kuzuia tatizo lisiweze lakini pia kuepusha ile mikusanyiko ambayo haina umuhimu. Wengi watu wanakuta watu wamekusanyika sana sehemu ambayo haina umuhimu sana, ni vyema kuepuka hiyo mikusanyiko katika hiki kipindi. Naam.
Tunakushukuru sana Dr. Rajabu Mketo, naamini elimu uliotoa katika jamii itaenda kuwa na mchango chanya, lakini tunatamani sana kujua majina yako unaotumia katika Instagram, mawasiliano yako pamoja na mitandao mingine ya kijamii, kusudi watu wakitaka kupata huduma zako zaidi za elimu ya kiafya wanakukuta vipi. Kwa hiyo nitakupa muda ujitambulishe tena kwa mara ya pili, utaje mawasiliano yako, jina lako la Instagram na jina lako la YouTube.
Kwa majina naitwa Rajabu Mketo kama ulivyonitambulisha. Ni mkufunzi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi, City Campus ya Ilala kilichopo Chanika, Dar es Salaam, kwenye idara ya Clinical Medicine, utabibu. Na pia nina account, nina channel YouTube ambayo nakuwa natuma video za afya kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na mambo ambayo jamii haielewi. Kwa hiyo YouTube natumia jina la Rajabu Mketo. Ukienda Rajabu Mketo utakutana na video mbalimbali ambazo najaribu kuelezea matatizo mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza kwenye jamii. Naam.
Mawasiliano yako.
Mawasiliano yangu, kama mtu atahitaji ushauri wowote wa kitabibu, yani ushauri wa kiafya, huwa anapatikana zaidi kwenye namba ya 0713 86 02 93. Ndio huwa anapatikana zaidi.